الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu duniani na akhira ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, leo inshallah tutazungumzia jambo muhimu sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza kwenye Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zake, nayo ni moja kwenye tabia njema ambayo ni kudhania wenzako mema, nayo ni kwamba ahsinu dhanna binnas na mahusnu dhanni binnas, kudhania watu mema. Tusiwe tu saa zote tunamjaji mtu na hujui hali yake iko vipi, anaendeleaje, nini imesababisha, kwamba sisi moja kwa moja huwa tu tunamdhania mtu mabaya mara nyingi. Hasa leo inshallah taala tutaangalia inavyotakikana kwamba sisi kudhaniana mazuri, na hakuna tabia mzuri kama Allah subhanahu wa ta'ala kukupa hiyo tabia ya kudhania wenzako mema. Mtu mu'min Allah subhanahu wa ta'ala humpamba na tabia ya husnu dhanni billah, kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala mema, wa husnu dhanni binnas, kuwadhania watu mema. Mara nyingi ukawa unawatafutia udhri mbalimbali, hakufanya hili, pengine maskini ni hili, la'allahu kadha, pengine lilomzuia ni hili na hili. Tutakuwa ni wenye kuishi vizuri, maisha huwa yanaenda vizuri sana, lakini ikiwa ni wenye kuchukuliana kwa kila jambo ndogo tukifanya, unataka kujua huyo alifanya, alikuwa najua kabisa, alikuwa ni hivi na hivi, basi hatutoishi na watu, tutateta na kila mtu. Manake mtu mara nyingine amekuahidi nitafanya jambo hivi wakati fulani, mara hakuweza kutimiza, mtafutie udhri mbalimbali, pengine financially hana uwezo sahihi, pengine ni mgonjwa, pengine utakuwa umempigia mtu simu, mumeahidiana na hashiki simu yako, moja kwa moja utamdhania vibaya, ni mkorofi, ni mrongo, sijui hali gani, sijui ananichukuliaje. Wewe hujui maskini pengine ameanguka na stroke, pengine simu imekufa, pengine ameibiwa simu, pengine amelala ghafla, hujui, lakini unamjudge tu moja kwa moja, huyo mimi nimemjua tu, kule kukutana tu naye mimi nishamjua. Hivyo sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na dunia ya leo tumekuwa mtihani mkubwa na maradhi makubwa ni kujaji watu haraka haraka, huyu ni mkorofi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, mpaka watu hufungua channel za TikTok ama afungue kwenye Facebook page ikuwe ni kufedhehesha watu peke yake, huyu amefanya kadhaa, leo yule amefanya kadhaa, bila kutafutiana udhri. Hujui kwa nini amepeleka yalompeleka kufanya hayo. Sasa lazima mara nyingine tuwe tunastiriana, usiwe mwenye kutafuta aibu za watu, kila njia watafuta, na ukipata kidogo unaongeza chumvi kile chakula unakiongeza ndio ikionekane ni kizuri zaidi. Ule urongo unaupamba kabisa uonekane ndio mzuri zaidi. Sivyo wanavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtihani mkubwa. Ayuha alahbabu fillah, leo tumefika mpaka tunawadhania ndugu zetu, tunawadhania majirani zetu, Tunawadhania mpaka wake zetu kwamba wanafanya mabaya na pengine hata hawana hayo mabaya. Wewe takana tu utulize, uangalie, uulize, upime, uangalie ndio alafu uamue. Lakini leo utamshuku ndugu yako, ndugu yako kabisa, ni vile hanipendi, mimi naona mambo hayaendi, ashanifanyia sihiri huyu. Huyu ni hasadi tu, mimi naona mambo naharibikiwa, ni huyu ndugu yangu huyu hasadi tu, ni huyu jirani yangu huyu ananipiga na jicho la hasadi. Sikudhaniana hivyo, hujui ndugu yangu, wala pengine hakufanya hayo yote, mpaka huenda mpaka kwa wake zetu, mpaka kwa watoto wetu, huwa tuko tu tunadhaniana tu mabaya. Unapiga simu, mke wako hashiki, lazima anafanya vituko zake, pengine yuko chooni, pengine yuko kupikia chakula, pengine maskini amelala, pengine simu imekufa chaja. Hashiki, hii ni simu ama nini? Lazima kuna kitu hapa kinaendelea. Lazima, hakuna si lazima, mdhanie tu vizuri kwamba maskini pengine yuko mbali na simu, maskini haisikii, maskini yuapika, maskini yuko chooni, maskini pengine amechoka amelala. Tudhaniane mazuri, yatakuwa mambo ni mazuri moja kwa moja. Lakini tukiwa kila jambo wewe utalipeleleza, unaliona kila linalofanyika ni libaya, unadhania mtu vibaya, utaumiza watu. Ndio moja maskini amekwenda kazini, wanangana kutafuta maisha na kila kitu, mke wake anampigia hakushika, alafu akamwambia mtoto wake, hebu mjaribu wewe mpigie. Akawa amempigia simu, na tunajua kwenye safari kwa mara nyingi wanasema message ambayo pre-recorded message, nambari unayopiga hapa haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Na ni sauti ya mwanamke. Yule kijana akaenda kama mamake, mimi nimejaribu mara mbili tatu na simu imeshikwa na mwanamke. Ikawa ni makubwa. Bwana mkubwa maskini kazini amechoka, shida, taabu, kuingia nyumbani tu sufuria ya kichwa pu, kuna nini? Kumbe wazungumza na wanawake ndio hushiki simu. Ambia sasa wanawake gani? Mimi natoka kazini sasa hivi. Hebu niambie wanawake gani nani? Huyo mtoto wako alioshika. Alishika simu akasikia imeshikwa na sauti ya mwanamke, na akawa akaipiga simu, kumbe ilikuwa imekufa chaji. Akipiga inasema nambari unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baada. Inna lillahi wa inna ilaihi, pole mume wangu. Na kumbe hapa tayari mshamtia stitches wewe. Ungemdhania mazuri ukasema pengine simu imeharibika, pengine maskini imezima, pengine amenyang'anywa simu, hayangetokea hayo yote. Hasa ni mzuri ayu alahbabu fillah, dini yetu inatusisitiza kudhaniana vizuri. Tutaweza kuishi na watu vizuri, lakini kila jambo tukitukuliana, kila jambo tukipelelezana, itakuwa ni hatari sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi watu mlomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, epukeni dhanna nyingi, kudhaniana dhaniana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hizi dhanna unazodhania dhania wenzako zinakupeleka kwenye madhambi. Wala tajassasu, wala usiende ukutafuta tafuta au ukafanya kuangalia angalia simu, hebu niangalie mtu mpaka unamfanyia kumrekodi mambo. Wala tajassasu, msifanye hayo, yatakupeleka pabaya, ni hatari sana. Lazima tuwe ni wenye kuwa na husni dhanni, kudhaniana vizuri. Huyu ndugu yangu anifanya hivi kwa sababu pengine la'allahu kadha wa kadha, mtafutie udhri mbali mbali, na lau hukupata ile udhri useme tu pengine ni mimi sijui, ana udhri lakini ni mimi ndiyo sijui. Sasa muhimu ya alahbabu fillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema iyyakum wadhann, na watahadharisheni na kudhaniana dhaniana mabaya. Anasema na dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, kule kudhaniana mara nyingi ni urongo.
Ni maneno ya urongo. Kule wamdhania mwenzako ni kadhaa, pengine yuko kadhaa, yuwafanya kadhaa, na kumbe ni urongo kabisa, yatakupeleka pabaya. Na mara nyingi huja watu ambao wanataka fitna, huja yeye kwa nia kukuletea maneno ya fulani na achukue hayo majibu yako ampelekee fulani kwa nia mupate kuteta. Ana hiyo nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mapema kwamba kuna watu ambao wanaitwa ni namima. Namam, hawa ni watu wenye kuchukua maneno hapa wakapeleka hapa, kuchukua hapa kupeleka hapa, kwa nia ya watu kuteta. Mpaka akatuambia kwamba alipita kwenye kaburi Mtume wa sallam anasema huyu hawa kwenye kaburi hizi mbili wanaadhibiwa hivi sasa, na mmoja kwenye sababu ni huyu mmoja alikuwa akibeba maneno hapa kuyapeleka hapa na akachukua hapa kupeleka pale, kwa intention na nia watu watete. Sasa ni hatari ujue wewe, ukiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nidhamu mzuri ya kufuata. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Akija mtu akakuletea habari kwamba ni kadhaa na kadhaa, usikimbie kumjaji yule mtu. Ah, mimi nimemjua yule shekhi kumbe ni mkorofi. Ah, mimi nimemjua yule kumbe ni mwizi. Ah, si hivyo. Fatabayanu, hakikisha uwe umehakikisha ndio utajua. Otherwise utakuwa tu una wewe wamdhania tu mtu. Tulisema kitambo, shekhe alikuja ndani ya nyumba akawa yuwasoma kisomo chake, na huyu jamaa aliweka pesa zake juu ya meza, upepo ikarusha zile pesa. Maskini shekhe akachukua akazitia kwenye msahafu akaweka kule kwenye shelf, akasahau kuwaeleza wenyewe. Lakini moja kwa moja mama akija akamuuliza mume wake, ziko wapi zile pesa nimeweka hapa juu ya meza? Akamwambia mimi sikuziona. Basi shekhe ni mwizi, amechukua zote. Huyu mume akasema, mimi nitaenda kumfedhehesha mbele ya mimbar, asiwe anahusia watu na yuwafundisha watu, na kumbe yeye ni mwizi. Akaambia, usimfedheheshe hivyo, watu hawatomsikiza tena, wewe afadhali msamehe, ni mwanadamu ameteleza. Akirudi baada ya miezi 6, amerudi kule kwake, akamuuliza lile lile swala, akamwambia, nakuuliza hivi, zile pesa ziliko juu ya meza hapa ni wewe umezichukua? Akasema naam. Shekhe akaanza kulia, akamwambia, wewe ikiwa wewe mwizi umechukua walia, sisi tusikie vipi? Mshahara wangu wa mwezi mzima mimi nisikie vipi? Maumivu gani? Akawa akamwambia, mimi silii kwamba nimeiba pesa zako, nalia ni kwamba nimezitia ndani ya msahafu nikaziweka hapa juu ya shelfu, nimeona kwamba hapa kutasoma Qur'ani, kumbe miezi 6 ule msahafu maskini haukufunguliwa. Sasa tuwadhaniana tu moja kwa moja, tuko tayari tu sisi kutupiana maneno. Tuwe tunauliza, tunahakikisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyotaka, ya alahbabu fillah. Na Mola subhanahu wa ta'ala, ukiwa unaandama siri za watu, aibu za watu, fulani binti yake ni kadhaa, fulani mke wake ni kadhaa, fulani mume wake ni kadhaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yatutahadharisha sana tabia mbaya kama hizi, ni kwamba anasema man talaba aurata akhihi talaba Allahu auratahu, ama man tatabaa aurata akhihi, mwenye kuandamaandama kutafuta tafuta aibu za wenzake, basi na Allahu subhanahu wa ta'ala atazifuata zako, na akizifuata hatta yafdahahu walau fi jawfi baitihi, mpaka Allah atakufedhehesha. Ukitafuta za wake za watu utafedheheshewa kwa wake zako, binti za watu utafedheheshwa kwa watoto wako. Ni hatari sana ya alahbabu fillah, tusiwe wenye kutafuta siri za watu, aibu za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza vizuri, anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Uislamu bora, Muislamu bora ni kuacha mambo ambayo hayakuhusu, usiingilie kufuata. Ehe, ilikuwaje? Na hebu nipe kidogo zaidi nipate kujua. Utachukua kidogo 10% ukaongeze 90%, upike vile vizuri vile urongo ule ndio uanze kusambazika vizuri, uonekane mashallah very convincing. Ni hatari ya ahbabu fillah, sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Hebu tusikize visa vizuri insha Allah taala, ambazo zitatuonyesha waliotangulia watu wema walivyokuwa wakaamiliana na watu na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwenye wacha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, amemkundulia, na alikuwa ni karimu, ni mwenye kutoa, kupenda kutoa. Hasa ni kama kuna season, mara nyingine huwa anapata vizuri, kuna mara nyingine hana maskini. Hasa ana watu wake, akiwa yuko vizuri huwa wako karibu yake, wanakuja, wanatafuta, anawapa, anawafurahisha kila kitu. Siku hana ndiyo huwa hawampitii, hawamwangalii, hawamtembelei kabisa. Hasa ni ada ya wanawake mara nyingi kutaka kukutetesha wewe na ahli yako, watu wako, mamako ni kadhaa, ndugu zako ni kadhaa, na hivi ni ada mara nyingi. Sasa akawa huyu mke wake akamwambia, siwaona hawa watu wako, ukiwa na mali, ukiwa mambo yaenda vizuri ni wazuri, wanakuja kila kitu na unawafanyia kila kitu. Ikiwa huna ndio hawakupitia, hawataki kukujua. Akaambia, masha Allah, wana akhlaqi mzuri sana hawa watu wangu. Ameibadilisha kabisa. Huyu alitaka kumharibia, ameibadilisha kabisa. Akamwambia ni makarimu sana, wana akhlaqi mzuri sana, kwamba siku tukiwa tunayo ndiyo huja tukawafanyia, siku hatuna maskini huwa hawatusumbui, hata hawaji kutupa shida zao na matatizo yao, tayari wanajua sisi wenyewe tuna shida, hawatubandiki zao. Uone, amebadilisha bad situation into a good one, kwa dhanna mzuri. Kama ni wewe sema, mikorofi haya, na mimi nitaona mara nyingine nikipata nitawakanyagia. Si hivyo? Akamwambia alhamdulillah, hivyo ndivyo inavyotakikana. Unacho ndio waje unashare na wao, huna ndio unatulia kabisa, wasije kukusumbua na stress zao, we mwenyewe uko na zako. Hivyo ndivyo inavyotakikana, ayu alahbabu fillah. Lingine, leo tumefika mpaka kwa wake zetu. Mke humchunguza sana mume wake, mume humchunguza mke wake, mpaka atakushika red handed, hebu nipe password, nifungulie sasa hivi. Ama wengine kwambia alhamdulillah, sisi mimi na mke wangu huaminiana, hupeana password, yeye ana yangu, mimi nina yake. Hungehitaji mapassword wala chochote ikiwa mnaaminiana. Simu hata iwe hapo, wewe mara nyingine ukiingia utayapata mambo ambayo hayakuridhishi. Italeta shida na matatizo ikiwa munatafutana, munaandamana, message imeingia, ni nani huyo? Umepigiwa simu, ni nani huyo? Itakuwa sasa. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ada wanawake, wewe ukawacha simu ukaingia chooni kidogo, ukitoka shafura tayari nini, kumbe ameona message imetumwa, hata hakukuuliza imekuja vipi, ni vipi. Imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamka usiku polepole, akatoka polepole, akafunga mlango polepole, akaenda makaburini kule Baqi. Alipotoka polepole, Sayyida Aisha radhiallahu anha alikuwa ni nyumbani kwake, akamwandama polepole, akafungua mlango polepole, akamfuata kumwangalia mpaka amekwenda, yuaenda wapi huyu? Akamwona pale msikitini kwa Mtume na Baqi kwenye makaburi, ilikuwa tu ni jirani. Alienda pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea dua, akawa Aisha amekaa mtungilia tu asije akaingia, manake nyumba zake zilikuwa ni jirani, wake zake wengine ni jirani, asije akawa ni siku yangu yuaenda kwa wengine. Akawa mtungilia, akija Mtume sallallahu alaihi wasallam akikimbia haraka haraka kujifunika na moyo unadunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, kuna nini? Akamwambia ya Rasulullah, kidogo. Akamwambia shetani amekuingia ndani ya moyo wako, wewe umeona mimi nitakwenda naenda pabaya ama naenda kwa mke. Akamwambia Rasulullah, mimi nimedhania kwamba wewe umetoka hapa kisirisiri waenda kwa wake zako wengine. Sema si hivyo, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda Baqi kuwaombea wale maiti. Naona mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hapati salama, ni ada sasa. Lakini tusiwe, kuna talaka ngapi zimetokea kule kudhaniana vibaya. Yuko wapi huyu? Kuna moja ni kiwete kabisa, hawezi hata kufanya kazi, watoto wake wamemkimbia, mke wake Maskini amekwenda nje kumtafutia riziki na nguo zake kwenda kumfulia, akachelewa, huku yamfanyia dhana pengine mimi sina nguvu, sina miguu, kumbe pengine yafanya maasi na machafu. Akawa maskini amechelewa mwanamke mpaka saa 4 za usiku, yamtafutia riziki, yatafuta chakula kwa ahli zake, akaja kuchelewa, kama nimekupa talaka zako tatu zote kabisa. Kama ni kwenda wewe kazi yako ni kuchita na kufanya, kama mwanamke yulia maskini, mimi hivi nakufulia wewe nguo, hivi nakutafutia wewe chakula, huna nguvu, natafuta huku na huku, naomba kule, kuja tu wanipigia talaka zangu. Ikifika asubuhi ndio mtu anajuta, shekhe bwana, si unaniona hali yangu bwana, miguu haiendi, watoto wamenikimbia, na mke nimempa talaka zote tatu, itakuwaje sasa niregeshee? Mtihani sasa. Sasa dhanna mzuri ni muhimu. Ungemuuliza tu, ukakaa polepole, mke wangu, mbona si ada yako leo umechelewa? Akakwambia mimi nimechelewa, maskini, nguo zako nimezianika hazikukauka, mimi nilikuwa sikupata chakula cha kuletea, nilikuwa naomba huku na huku. Ungemshukuru. Lakini moja kwa moja ukatoa tu judgment, utakuwa talaka ngapi zimetoka. Message mtu anaipata tu hivi, mwanamke amempigia shekh, amepiga tena, akawa mwanamke bibi yako akashika, salamu alaykum, alaykum salam, yuko wapi shekh fulani? Akawa wewe huko, mara nyingine akapiga tena, ukija tu nipe talaka zangu. Nini? Mbona huyo mwanamke anakupigia mchana na usiku? Kumbe maskini ana matatizo yake na mume wake, ataka ushauri, nifanye vipi, nitasaidika vipi? Pengine ana suala yake la dini, ataka kusaidiwa, ndio amejaribu mara moja mbili. We umepata tu, unajaji tu moja kwa moja, huyu shekhe kumbe jifanya shekhe, kumbe uzungumza tu na wanawake bure. Si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tudhaniane vizuri insha Allah ta'ala. Ayuha alahbabu fillah. Na lingine, mtu ukawa umemkopesha pesa deni, akakwambia mimi tarehe 10 nitakupa. Hasa tarehe 10 akawa hakukupa, hana mfano. Wewe umempigia simu hashiki, na unamtafuta humpati, si tu kumdhania moja kwa moja, nimejua tu mimi, nimejuta mimi, najuta, ukaandika ni message hivi kumtukana. Kumbe lakini lau ukamfanyia dhanna yako mzuri, ukasema la'allahu nasiya, huenda maskini kwa shughuli nyingi amesahau, huenda maskini amejaribu kutafuta kunilipa na leo hana, yaona haya hata kunipigia mpaka yojificha. Huenda maskini mimi hivi ninamngojea hapa kuwa yuko hospitali taabani, mimi sijui. Ndiyo umpe, unaambiwa mtafutie mtu udhri takriban 70, huenda hivi, huenda ni hivi, huenda ni hivi. Lau ukawa hujui umefika ya 70, useme pengine maskini ana udhri ambayo mimi sijui. Ni hivyo. Mara nyingi utakuja nyumbani moja kwa moja watafuta chakula hakuna, ama mke wako hakupika, moja kwa moja wewe wakimbilia risasi za talaka tu. Si hivyo, tudhaniane vizuri. Pengine maskini amepata period, pengine maskini yuaumwa, pengine maskini ni mgonjwa, pengine maskini siku mzima watoto wamemchokesha. Ndio mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kawa wanawake amewasamehe sala ikiwa wako kwenye ada yao, amewasamehe sala ikiwa wamezaa. Lakini wewe taka tu mambo yaende vile vile bila kutotoleana udhri. Maskini amechelewesha chakula, pengine ni mgonjwa, maskini amechelewa kuleta hii, maskini mtafutie mwenzako udhri. Ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Moja, shekhe kueleza kwenye kutafutiana udhri, na sisi tunavyoishi leo hutafutiana na tochi, mtu akawa amemteleza kidogo tukamfedhehesha, awe ni shekhe, awe ni sharifu, awe ni mwanamke, mwanamume, tukashikiana tochi. Wewe hapa waswalisha, kuna mtu masikio yake tayari, uteleze tu kidogo. Si mnamwona yule jahil anajifanya hafidh, angalia Qur'ani anavyoziponda. Ni mtu pengine ameteleza, ndugu yangu, ni shekhe hapa amesoma hadithi, mimi nazisoma, lakini mimi si kompyuta, naweza kuteleza kidogo, ile hadithi kidogo ikaingiliana. Si unamwona jahil, si unamwona hivi.
Mwanamke ameonekana tu kidogo, ama mtu ameonekana tu, shekhe anatembea na mwanamke, si unaona usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku na bibi yake Safia radhiyallahu anha wardaha, anatembea, kuna masahaba wawili wanapita polepole hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaambia, njoni njoni, akaambia huyu ni mke wangu huyu, msije mkadhania tena, najua shetani hutia watu. Mtume usiku hunu na wanawake hawa ni nani? Njoni, shetani hutembea kwenye damu zenu, ukawa unadhania na ukapata madhambi. Fadhali nikujulishe mapema, huyu ni mke wangu. Sio leo mtu ukawa unamshikia tochi kila mwenzako akiteleza, ndio wewe uko tayari. Ndio shekhe moja akawa kwenye husnu dhanni, kumdhania mwenzako, umpe reasons for being correct. Anasema ukamwona shekhe na mandevu yake hivi, ukamwona yanavuja alcohol, pombe inavuja hivi, mdhanie vizuri, useme maskini aweza kuwa yuwafanya dawa akatiwa pombe ya uso. Ndio kuliko kusema li shekhe likuwa sasa linalewa, ni jahil, ni hivi na hivi. Mdhanie vizuri, maskini pengine ameanza tu kumpa mtu ambaye walewa dawa akakasirika, kamtia ya uso, ndiyo sasa mimi nimechelewa kumuona, yale zile pombe zina natakana husnu dhann, tudhaniane mazuri ayu alahbabu fillah. Lingine ayu alahbabu fillah ni kwamba unaambiwa tudhaniane mazuri ukiwa na jirani yako pia ukimwona, manake sisi upelelezana, tukawa tunauliza, tunataka kujua mpaka jirani yako mshahara wake ni ngapi, anafanya wapi, yuapata ngapi, tunakalkuletiana kabisa. Na lau ukachukua hatua kufanya jambo lolote, mashallah amefanya, amenunua gari, mashallah leo ameanza kujenga, lakini sijui ametoa njia gani, pengine yuaiba ama yuafanya, sijui, yeye mshahara wake mwenyewe ni 30,000 na hili gari ni 700,000. Sijui haya mambo mimi wallahi sielewelewi, mke wangu aonaje wewe? Ya kuhusu nini ndugu yangu? Aweza kuwa amepata wiratha kwa babake, sasa amekwenda akauza ardhi yake, amenunua gari, amepata, ana biashara zake zingine ambazo wewe huzijui. Mdhanie vizuri tu kusema pengine maskini amepata wiratha, pengine maskini kuna kazi anazifanya online ambazo mimi sizijui, kuna nyingine na nyingine. Lakini sisi huchunguzana na kila mmoja akataka kujua mwenzake yafanya nini, na akisongea tu kidogo ama hataki fanyikiwa, ndio unakwenda kumbandika, huyu ni mwizi tu, lazima yafanya na wizi wale, ndio amefanya hivi na hivi, ndio akajenga, ndio akafanya. Lazima tuwe tuna husnu dhanni ayu alahbabu fillah kwa wengine. Mwingine utakwenda unaambiwa utakwenda kwa tajiri, unampelekea hawa ni watoto yatima, ama mimi na program ya kujenga msikiti, ama hili na lile. Ukaenda maskini akwambia mimi sina nafasi wakati huyu. Utoke tu pale mbele ufanyie suu dhanni. Mimi nimejua tu lile nilibakhili, jiwe hatoi. Na pengine maskini ana budget kila mwezi, kama ni 300,000 ametoa, wewe umechelewa, ukasema tu hivyo. Pengine maskini ana mayatima 50 huwalisha kwenye sentra yake, hasa hakupata nafasi, ndiyo pengine ukamtafutia udhri kuliko kwenda ndugu yako tu ukambandikiza tu, huyu mimi nimejua tu, nimeambiwa, ni mimi tumejichokesha, bakhili mkubwa huyu. Ndio haitakikani ya alahbabu fillah, yatakikana tufanyiane na husnu dhanni. Tukiwa na husnu dhanni tutafaulu hapa duniani na akhira insha Allah taala. Na lingine ya alahbabu fillah ni kwamba moja kwenye wanazuoni kutueleza husnu dhanni, akasema lau ukamwona mtu yuko juu ya jabali na anasema ana rabbukumul a'la, kwamba mimi ndiyo Mola wenu, asema wewe kazi yako uwe na husnu dhanni, usiseme yule amekafiri, yule mushrik, yule aenda motoni. Mdhanie vizuri, pengine amepanda tu pale ataka kuonyesha kwamba yajua kusoma Qur'ani. Pale Firauni aliyosema ana rabbukumul a'la, ataka watu wasikie sauti yake. Mdhanie tu hivyo, mwachie mengine Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini usione tu mtu pale pale akawa ameteleza. Leo tukiteleza, mtu awe ni shekhe, ameteleza kidogo, amefanya jambo kidogo, ametoa fatwa, sasa baada miaka akaenda fatwa ile ile akaibadilisha, si unaona? Si unaona ashanunuliwa sasa? Si hivyo ndugu yangu, ni ilmu ni bahari. Ni kwamba sasa amepata, ilikuwa ni hivyo. Imamu Shafi'i, Imamu na Shafi'i alipokuwa na Iraq, kuna mambo ameamua kwamba ni hivi, akija akigura Masri akawa amebadilisha yale maoni yake. Ndio utaona kuna ile jadid mpya ambayo alikuwa Masri na yale kadim madhhabu yake ya nini, akwali zake. Ikiwa umepata new ideas, umekuja na nini, usione mtu moja kwa moja ukawa. Lakini leo subhanallah, mtu hajali, umeteleza kidogo. Kuna mtu amefanya ni full time job, umeteleza kidogo tayari, yule ameteleza tayari. Kuna mtu amefanya leo, mtu yuko tayari kueneza maovu ya watu, bora yeye apate likes, bora apate comments, bora apate kulipwa kwenye maTikTok na nini, na ni hatari sana ya alahbabu fillah. Tufanye bidii inshallah taala, Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi husnu dhanni binnas, mdhanie mwenzako siku zote mema, kwamba maskini yuko hivi, maskini yajaribu, maskini leo amefeli, lakini insha Allah atafanya. Tukidhaniana vizuri ndio tutaishi vizuri, lakini ikiwa kila jambo kutoka wewe na ndugu zako, jambo kidogo, wallahi mimi na hakika ni huyo amenifanyia misihiri mimi, singekuja. Mtu amekuja maskini akafungua duka kama yako karibu yako, mimi na hakika ni hasadi, dunia mzima amekosa mahali pa kufungua, ni kwangu tu mimi. Ni hasadi hizi, ni khiana gani? Allah atakuruzuku ndugu yangu, usibabaike. Kuna wangapi duka kama hizo hizo uzifungua na wote wakapata zile riziki zao, lakini sisi hubabaishwa. Unaona mpaka ndugu yako mwingine, wallahi mimi ni babangu huyu, mimi nateta na mke wangu siku zote, babangu amenifanyia sihiri mimi na hakika mimi. Kumbe ni dhanna, wadhaniana watu mabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kila wenye shida, matatizo, tabu, Allah subhanahu wa ta'ala atatulie. Walioko hospitali na shekhe letu Sheikh Said Bahsan, inshallah ta'ala afya yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpe afya tama inshallah, na waliokwenda masafari kutafuta matibabu Allah subhanahu wa ta'ala inshallah awasahilishie wazee wetu waliotangulia mbele za haki, Allah subhanahu wa ta'ala kundulie kaburi zao, na sisi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala tupe husnul khatima, atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.